Live tena ama vipi? Tukuedit kidogo.
Unajua wewe ushawahi hivi ukikutana na mimi ushawahi kuniona mimi namba mbamba? Mimi muda wote shangwe tu. Na leo nina hasira kweli kweli.
Una hasira za nini?
Kuna katimu fulani kamejifanya kenyeka cha kubanga cha kubanga mkoani Kagera kule kale Kagera Sukari. Kwa kweli kale katimu siku kaki.
Kubanga vipi maubonda mwingi?
Ninavyokueleza kale katimu moja kati ya timu ambayo nimejipalia makaa ni wale Kagera Sukari. Unavyokueleza wamecheza mpira cha kubanga cha kubanga mnamo tarehe 2 na nimeshairekodi kabisa. Moja, wametuumizia mchezaji wetu ambao ni Babu Kaju. Mbili, ukitaka ujue timu ile imecheza mpira cha kubanga cha kubanga, kadi 8 wamelimwa wale wachezaji. Yaani wamekosekana watatu tu, walimu wote. Na kocha wao kalimwa 9 8 wote wamelimwa kadi za njano, alafu ananiambia sio timu cha kubanga cha kubanga huyo.
Wana kadi 8.
Sasa yule ni mmoja kati ya mtu ambaye amejipalia makaa. Sasa tunasema vitimu kama vile unakuja kukutana navyo mwisho wa msimu wanasema mwishoni mwa msimu, kanaomba pointi moja tu kapande kwenye ligi. Unakadunda kado kata.
Kwa hiyo na kusema kwamba Kagera anashuka au?
Kagera Sukari, yani moja kati ya timu ambao mimi ambazo waga nazitamani kwa udi na uvumba na mali. Moja ambao ni Kagera, mbili ambao ni wale IF, tatu nao wengine wengine. Lakini mimi naweza nikasema kwamba mechi ya Kagera kule imeshaisha. Cha kubanga cha kubanga tumeiona.
Leo tuko na Dodoma Jiji na kuona huko na zabibu na wale ni walima zabibu.
Alafu sema kwamba naona leo uko na wajomba zako, maana muhe na mgogo mtu na mjomba wake, ingawa mjomba wangu yule ana manyonyo. Sasa leo naweza nikasema kwamba kayatimba. Zile pointi 3 za Kagera Sukari ambayo nimeambulia pointi 1 kule, basi hasira zote nakuja nambwagia Dodoma Jiji. Na nikimwangalia Dodoma Jiji huyu mjomba wangu huyu, tangia pande kwenye ligi kuu hii, tangia pande hajawahi kuonja pointi 3 mikononi mwa Yanga. Kila nikutana waga najipigia tu, kila nikutana waga najidufuria tu. Sema huaga ananicheleweshea kuchukua pointi 3 muhimu. Nakumbuka kwenye mechi ya mwisho ambayo tulicheza hapa na kwenda kutangaza ubingwa, Dodoma Jiji hakutaka nitangaze ubingwa kwa mikononi mwake. Anasema ubingwa wako unaenda katangaze mbele ya safari. Lakini nikamwambia kidume mimi utanichelewesha kwenda kula tu, lakini kuko kula kuko pale pale. Mwisho wa siku tukatoka 4-2 hapa. Mwisho wa siku nikatangaza ubingwa. Sasa namuona Dodoma Jiji huyu huyu mikononi tena mwenye mwananchi wenye hasira kali na uwanja ule ule. Alafu uwanja wa Chamazi. Tuweka bango pale. Uwanja wa wananchi.
Semeje? Kwamba ndio kwa uwanja wenu.
Kwa sababu uwanja bwana kuanzia mechi za kimataifa, ligi kuu, kasoro toto la Mudi tu.
Jengeni wenu bwana.
Wengi wameonja 5-5 ukianzia nani wale JKT 5, KMC 5, nani wale yule mechi za kimataifa tumlamba 5 hapa. Kwa hiyo sasa kasoro mtoto wa Mudi tu. Sasa huyu Dodoma Jiji nikikumbuka mnamo tarehe 5 kama ya leo kuna mtu alilambwa 5-1. Na hapo sasa juzi
Kwa hiyo bado nakumbuka mwezi wa 11. Mbona sasa huu ni mwezi wa pili?
unajua sasa kumbukumbu siku zote zilikuwa zina maumivu zaidi. Ndio nakwambia dondo linalouma huwezi kulisahau milele yako yote. Kwani watoto wa Mudi wewe unafikiri tunakwenda kutana tarehe 5 walikuwa na ugomvi wale? Si 5 zile 5. Mpaka leo ile timu haijaelewana, mpaka leo wamepishana pishana kama vidole namna hii. Sasa leo tena mechi ya mwisho juzi juzi nimetoka kumlamba mtu 5 wale nani Makava FC. Nimetoka kumlamba 5 hapa. Sasa leo nakumbuka tarehe 5 nilimdunda mtu 5 bi. Lakini sasa leo Dodoma Jiji nikiangalia sitomdunda 5, ni mjomba wangu huyu.
Unampiga ngapi?
3 zinamtosha kwa sababu huyu ni mjomba wangu na mheshimiwa.
Kocha Francis Baraza miongoni mwa makocha bora.
Na jana nasikia karopoka sana, anasema mikononi, anasema wananchi mikononi mwa wagogo. Wachinja ng'ombe. Sasa mgogo huyu mimi naona kazi yake ni kulima mazabibu. Na ndio maana nimekwenda Dodoma hivi leo, nimetoka Dodoma leo.
Acha basi.
Nimelangua mazabibu. Sasa mazabibu nikiangalia haya ni ya kula haya. Sasa nataka nimrudishe kule kwenye fani yake alikoizoea kwamba we kazi yako kuuza mazabibu au kazi yako kwa kulima mazabibu. Kwenye mwenye mpira wake mwachie Yanga, uwezi amini. Leo Dodoma Jiji nimemkosa kosa 3. Na ukiangalia sana nani ana yani anaifunga kama kawaida Pacome mwenye mpira wake duniani, nitafutie goli la penati la Pacome.
Tatu hizo unatoka wa nani sasa? Tatu hizo nani? Zuzwa.
Magoli yake yote ni blockbuster one misery. Lakini ukienda kwa watoto wa Mudi, magoli ya Pacome aka Fighter, magoli yake yote ni blockbuster one misery.
Rudia kidogo magoli yake yote. Unamaanisha nini?
Alafu kule kwa watoto wa Mudi kule kuna mtu anataka kushindana na Pacome. Lakini ukiangalia tangia ligi ianze, yeye ni mwendo wa vipenati. Vigoli vyao waga na vita kwamba maisha ni kombolela buto uokoe wenzio. Na sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania, jana nimeongea na chama cha TFF kwamba tubadilishe sheria, kwamba tubadilishe sheria kwa sababu msimu uliopita walikwenda kufungana na Mayele, mchezaji lao lile, Saido lile.
Iweje?
Tukiangalia Saido, mama msimu uliopita kwenye kiatu cha Golden Tenifu, Mayele akiwa na magoli yake yote blockbuster one misery.
Fundi wa boli huyo.
Saido alikuwa na magoli yake 4 yote penati. Sasa msimu huu tangia uanze, Saido nitafutie goli alilofunga la blockbuster one misery. Magoli yake yote ni maisha kombolela butoa kwa wenzao. Na sasa hivi nataka tubadilishe sheria, magoli ya penati tunatoa. Alafu tuone tangia msimu Hebu nitajie watoto wa Mudi, nitafutie, nidukulie Google sasa hivi, nitafutie mechi yoyote watoto wa Mudi ambao wametoka uwanjani bila kupata goli la penati. Hakuna. Wamecheza na wakopesha mabeseni wale kutoka Kigoma kule. Tupili tupili kipenati kile. Kipenati mchongo Lozi Mwando ni bebe ni bebe. Alafu anakuja kutupigia kila anakuambia timu hii hapa jamani. Kwa timu gani waliokuwa nayo jamani? Yale magoli ya penati au?
Wale wachezaji wao waoni wale.
Wako wapi?
Watu wa maana hatari kweli kweli.
Lile chezaji lao mama nimekwambia chezaji lao la kimataifa steka lao lile.
Kina Babakari Sari, pa Omar Jobes alifunga hapa.
Nilikuwa kwenye kibanda juzi, limecheza mpira dakika 70, limegusa mpira mara 10, linazurura na bukta tu ndani mle. Anakuja yule mwingine alijeuza mayera alosuka rasta yule. Kacheza dakika zile za kutoka 70 alipotoka ile steka lao. Kacheza kutoka 75 kamaliza 15, kagusa mpira mara 4. Anazunguka tu na kaprana, mle amepigwa mle.
Sasa subiri kwanza wewe sasa hapa kwako ambao naamini sasa umemzungumzia Pacome. Lakini na nyie mbona mna watu wenu ambao wameingia hapa? Nani Lwegede vipi leo?
Mama, hujaliona kule?
Joseph Gede.
Lile Joseph Gwede, angalia lilivyokuwa Gwede.
Mnaambiwa Gede sio Gwede nawe.
Gwede bwana, watu wanani kule vile Coast, mimi nimewapigia mimi, wanasema anaitwa Joseph Gwede bwana, amecheza ameingia dakika 80, dakika 80 bado dakika 10 kagusa mpira mara 100.
Ndio amekwambia?
Unaona bwana? Na wakati kule kwa kuna mtu kacheza dakika 75 kagusa mpira mara 8. Sasa Gwede huyu siku leo akianza mapema mapema, angalia kwanza alivyotoka pale baada ya ile sare. Inaonekana ni jitu ambalo lina hasira kweli kweli, sema nimewakosaje kosaje. Lakini naweza nikasema kwa lafu zile ambazo alikuwa anazicheza Kagera Sukari, wewe bwana ungetupunjia striker letu. Si unaona Babu Kaju tayari ashamtegua nyonga kule. Wale watoto hawafai Kagera wale. Wanacheza mpira yani walafu, yani kwenye sheria 17 kufuata kabisa. Yani ningekuwa mimi referee mpira ule mpira wa Kagera, wote kwanza benchi la ufundi Kagera wenyewe wachezaji wote ningewalima kadi nyekundu.
Sasa wewe mbona unawazungumzia sana wale wakati leo mko hapa na Halima Zabibu hao na Dodoma Jiji?
Hata mlima zabibu kama nilivyokueleza dada Jeni, jamani, tangia pande mgogo huyu kwenye ligi kuu jamani, hajawahi kuonja pointi 3 mikononi mwa Yanga. Kila tukikutana naye anaonja joto ya jiwe.
Sasa leo wanasema kwamba leo hapa mtaondoka muamini macho yenu. Nyie kivumbi na jasho na amea kwenu.
Hivi ngoja, kwenye mzunguko wa kwanza na mtu anayekwenda kutangaza ubingwa, ambaye anakwenda kutangaza ubingwa, ina maana pap akikudunda anatangaza ubingwa, na hii ambayo anakwenda kuchukua pointi 3. Hivi ni ipi muhimu? Ilikuwa muhimu ile ambayo ilituzuia hapa tusitangaze ubingwa, lakini mwisho wa siku kaonja joto ya jiwe tukamdufua tukatangaza ubingwa. Sasa hii hapa I'm coming Dodoma Jiji huyu huyu uwanja huu ambao tupalamia tulitoka 4-2 hapa. Leo mikononi mwa Yanga wenye wananchi wenye hasira kali. Bana, 45 za mwanzo mimi nitakuwa natafuna mazabibu tu. 40 za pili nakuwa natafuna mazabibu.
Kwamba ngapi? Ndio hizo tatu.
Yani huyu mimi simpigi sana kwa sababu nikiangalia ratiba yenyewe kausha damu jamani.
Ratiba kausha damu eh?
Baba, tumecheza na Makaba FC tarehe ngapi? Tarehe 30. Tarehe 31 timu imeenda mkoani kule. Tarehe 30 tarehe 1 timu imeingia Mkagera. Tarehe 2 timu imecheza. Timu imetoka kule tarehe 3. Tarehe 4 imekuja Mbeya. Jana ilikuwa imeteremka nani? Nani pale? Airport International Mwalimu Nyerere. Jana angalia tarehe 4. Leo tarehe 5 I'm coming, tupo uwanjani kweli jamani. Hii ratiba kausha damu. Lakini tunasema hivi, tupo kama wanajeshi.
Natakia kila la pambaneni.
Yaani asema hata akisema kesho kuna mechi tunamdunda mtu tena.
Mashaka Kapingo anasema kwamba hata wakiambiwa wananchi Yanga kesho kuna mechi wanamdunda mtu tena. Imani kubwa imekuwepo kwa wananchi Yanga. Mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Walima Zabibu Dodoma Jiji majira saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kila mmoja anasema anavutia upande wake, kama vile ambavyo wahenga alisema ya kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. Na sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuletea taarifa zote za mchezo huo kabla na baada. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tunapewa nguvu na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Newtech Furnitures, wauzaji wa furniture za Uturuki kuja hapa nchini Tanzania, lakini pia za ofisini na majumbani. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.